Sasa sisi Waislamu tuna taratibu zetu na miongozo yetu juu ya michakato yote inayoendelea hiyo. Hakuna mahali Muislamu atafika kwamba sasa hapo Uislamu hauna maelekezo kwenye jambo hili, hakuna mafundisho ya Uislamu, sasa tuweza kuchukua mafundisho mengine. Hakuna. Si mambo yanayofungamana na dini wala dunia, si ndani ya msikiti wala nje ya msikiti. Popote pale ulipo Muislamu, unao muongozo unaokuongoza wewe, tena ni wajibu juu yako kuufuata, sio khiari. Maadamu umeshakubali Uislamu kuwa ndio dini yako, waradhita billahi rabban wa bi Muhammadin rasula, muda wa kuwa usharidhia wewe kuwa Allah ndiye Mola wako na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wako. Radhitu billahi rabba wa bilislami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam rasula. Ukiwa umeridhika na hilo, na kila siku wewe wasema maneno haya asubuhi na jioni, wamwambie Allah subhana, wajishuhudisha kwake. Muislamu yoyote anasema maneno haya, Muislamu anayejitambua anatangaza rasmi asubuhi na jioni, kabla jua halijachomoza asubuhi na kabla jua halijazama, Muislamu husema maneno haya mara tatu tatu: mimi nimesharidhika kuwa Allah awe ndiye Mola wangu na dini ya Uislamu ndiyo dini yangu, ndiyo mfumo wa maisha yangu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mimi ndiye mtume wangu. Mimi nitasikiliza maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, nitasikiliza miongozo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitafanyia kazi mafundisho ya dini yangu ya Uislamu. Hivi ndivyo Muislamu anayejitambua kila siku anavyokuwa. Sasa kama bado hujajitambua, jitambue kwenye hilo kwamba wewe ni Muislamu na una miongozo ambayo ni wajibu juu yako kuifuata.